Kuwa kocha mzuri, unaweza kuwa kocha mzuri na usifanye vizuri kwenye hiyo timu ulioenda. Na unaweza kuwa kocha mzuri pia lakini usifanikiwe kuivusha hiyo timu kwa muda huo ambao ulioenda. Kwangu ninachoamini kitu kimoja, sitakwambia mengi sana.
Ndio.
Ila ninachoamini Simba wamefanya chaguo sahihi kwa muda huu. Kwa sababu kumbuka hii ni Januari. Kila kocha yupo na timu yake ikiwa na majukumu yake. Ni ngumu sana kwenda kutoa kocha mkubwa zaidi kwenye timu yake ikiwa tayari ana majukumu yake. Kumbuka hii Simba imesajiliwa na kocha ambaye tayari ashaondoka. Akapewa mwingine kwa muda, sasa akaja mwingine akaondoka.
Fadlu Davids.
Kwa hiyo kuna vipengele vingi sana. Wewe unaweza kumuona mchezaji huyu na huyu wote wazuri, lakini kuna kocha akaja akamwambia mimi siwahitaji hawa, namhitaji huyu na huyu. Kila kocha na mfumo wake. Ni sawa sawa kama unavyomuona Pantev alikuwa mchezeshi Kagoma. Alikuwa anasema Kagoma afiti kwenye mfumo wake, anamchezesha Nabi na Kante. Lakini alivyoondoka Kagoma Matola akawa anamchezesha Kante na Kagoma. Kwa kila kocha mwingine anaweza kaja akamwambia mimi mtu fulani labda simuhitaji, na mwingine kama alivyokuwa Pantev alikuwa anamchezesha wakati mwingine nani au namba 8. Kwa hiyo kila kocha anakuja na mifumo yake. Ninachoamini mimi, Simba wamefanya chaguo sahihi kumleta kocha sahihi. Lakini ninachotamani mimi, niwe muwazi kusema ukweli.
Ndiyo.
Natamani benchi la ufundi waondoke wote, abaki Xavi. Ili kocha huyu aliyekuja aje na benchi lake la ufundi, sio ile maneno maneno Matola anafanya hiki. Mimi ngoja nikwambie kitu. Matola akakaa na makocha 9.
Ndiyo.
Kama ningekuwa yuko sahihi zaidi, Matola angekuwa kocha mkubwa sana hapa sasa hivi. Amekutana na makocha au katika makocha 9, makocha 6 walivyoondoka Simba wameenda kwenye timu kubwa zaidi ya Simba kifedha.
Ndiyo.
Ujue timu ya nchi za Kiarabu inaweza kawa haipo hata kwenye top 10 ya Afrika ya CAF. Lakini ikawa ina uchumi mkubwa kuliko hizi timu ambazo nyingine ambazo ziko huku Tanzania, South Africa. Kwa hiyo nafikiri ni muda sahihi Matola aondoke pale Simba kwa muda sahihi, ili kocha anayekuja aje na benchi lake la ufundi. Pasiwe na maneno maneno kwamba Matola ana labda anaongea anafanya hiki au anahujumu kocha, kwa sababu mfano kocha atakuja atasema miaka yote hiyo Simba imefeli, hajafanikiwa kufika kwenye target yake. Matola yupo anafanya nini? Na maana yeye pia alifeli. Kwangu mimi Xavi ni kocha ambaye ametoka chini na kila siku anafanya vizuri. Na ndio uwepo wake umemfanya mpaka sasa yuko AFCON.
Ndiyo.
Yani ametoka chini, Simba chini, amepandishwa juu na sasa yuko AFCON. Ni kocha ambaye ni mtu ambaye anafanya kazi yake kwa ufasaha sana.